Tafsiri yake kumbe mtu unalolifanya sio jema, ila unafanya, ila hutaki wewe ufanyeje, ufanyiwe. Tafsiri yake acha kufanya mambo kama hayo. Kumpa ibilisi nafasi ni kutengeneza familia yako. Kama wewe ni fungu la kumi kwenye familia, ukimpa ibilisi nafasi, tafsiri yake unateketeza familia yako mmoja hadi mmoja. Ni kama unamtoa kafara mtoto wako, sababu Mungu amekutengeneza kuwa sadaka ya familia, akakufanya mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia. Wewe ni sadaka maalum na special kwa familia yako. Kwa unapotenda dhambi na kumpa shetani nafasi, shetani anaanza kuchukua nini? Sadaka zake. Anachukua nini? Sadaka zake, kwa sababu wewe ndiye ambao umekuwa ni nguzo na chumvi ya nini? Ya familia. Kwa unapogeuka nyuma ukawa kama Rutu alivyogeuka nyuma, ukiisha ganda, umegeuka nyuma ukaganda kuwa nguzo, hakuna mtu ambaye atatia chumvi kwenye mboga ili ikolee.